Tunaendelea msikilizaji, ikiwa ni sehemu ya 6 kati ya 7 Kilio cha Yatima. Tulipokuwa tumeshika katika sehemu ya 5 ni pale tu ambapo tuliona kijana wa kuitwa Bruno alikuwa ameenda kuanza kutia fujo kule ndani chumbani kwa Bibi Asia. Alifika kama hivyo kama amesogea hapo ndale. Asia akataka kumwasha kibao kadaka mkono akamvuta, baadaye akamwachia akajigonga. Asia akapiga kelele. Masia alipanda wa kwanza huku Mr. Lee akiwa anafuata nyuma. Kuna nini sasa Asia? Nitakuua we Mavi. Aliinuka na kibao ila mamake alimzuia. Bruno alimuita Mr. Lee baada ya kumuona mwanae. Unafanya nini hapa? Nimekuja zangu kulala hapa, namwambia sogeni lale, kaanza kupiga tu makelele yake mwenyewe. Mtoto mwongo sana, mpumbavu wewe. Umenisukuma, acha kujifanya kama hujui kipi kimetokea. Nimekusukuma? Mimi kweli na ulicheza zangu mimi nawezaje kusukuma? Aliuliza Bruno akiwa anamkana kabisa Asia. Mr. Lee amenisukuma, niamini mimi. Kwa nini hukusogea nilipokuambia usogee? Akaulizwa Asia. Hajaniambia chochote, amekuja tu hapa na kunisukuma moja kwa moja. Tulikuwa tumeishia hapo katika sehemu iliyopita, pamoja katika sehemu ya 6. Kilio cha Yatima imetungwa na Salma Rashid Ramadhani, ikimesimulia na director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia channel Simulizi Mix, application S Mix App, WhatsApp 0677062012, WhatsApp channel ni Simulizi Tamu za Sauti by Simulizi Mix. Baki na sisi kuendelea kupata burudani zaidi. Tunaendelea na sehemu ya 6. Baba, sijafanya hivyo. Asia, unajua watu, hebu acha uongo, watu wanakushangaa ujue. Mama Asia alimnong'oneza mwanae akiwa haamini kwamba Bruno anaweza kumsukuma mwanae. Mama, nasema ukweli, huyu mtoto kanisukuma mimi. Alizidi kujitetea Asia na wafanyakazi tu wa pale ndani waliona kwamba ni hamtaki Bruno pale kwake kwa sababu ni mtoto wa mume wake kwa mwanamke mwingine. Hamniamini? Akauliza sana kuwatizama watu ambao walipowatizama waliangalia chini. Akamtizama Bruno ambaye alimkonyeza na kucheka kidogo tu. Mume wangu, inatosha Asia. Sasa hivi ni usiku, embu naomba tukalale. Asia aliinuka na kuondoka huku akiwa anampushi Mr. Lee na baadhi ya wafanyakazi waliokuwa kwa mlangoni. Auntie Diana, embu andaa chumba cha Bruno. Nitalala hapa. Bruno alimjibu hivyo baba yake na kuongoza kiti chake hadi kufika kitandani. Aliinua mikono yake akitaka ambebe na kumlaza kitandani. Mr. Lee hakuwa na jinsi zaidi ya kufanya vile mwanae alivyokuwa anataka. Alimweka kitandani vyema na kumfunika. Asia alichukua donge la barafu na kuliweka kwenye kitambaa kilaini kisha kama kifunga kuweka nyuma ya kichwa chake. Asia aliita mama yake huku anamshika mkono. Hebu unapotaka kuongea uongo, ongea uongo ambao watu wataamini. Unawezaje kumsingizia mtoto wa miaka 6 tena aliyopo kwenye wheelchair kwamba amekusukuma? Mama amenisukuma, siongee uongo. Nimekuzaa, maana ukisema ukweli najua na ukisema uongo nafahamu pia. Umeongopa kuanzia ulivyokuwa umeanza hadi ulivyokuwa umemaliza. Na ninakwambia tu kwamba kuwa makini na huyu mtoto unless otherwise utaikosa ndoa yako. Kwa nini nikose ndoa yangu? Kwa nini nimefanya nini hadi nikose ndoa yangu? Nimesema ukweli, yule mtoto alinisukuma mimi. Haya bwana. Niache nikalale mie, siwezi kuanza kubishana na sikio la kufa mimi. Mama Asia alimwacha mwanae ambaye aliendelea kuzungumza kwa sauti. Nimesema amenisukuma, kwa nini hakuna mtu ananiamini mimi? Akauliza Asia kwa sauti na kutupa hata ile donge la barafu alilokuwa akilitumia karibu na Mr. Lee ambaye alikuwa ameshuka tena chini ili kumalizia kazi zake. Umeongea na mwanao? Amekiri kwamba amenisukuma, si ndio? Hebu tuone alipokuumiza. Mr. Lee alimgeuza Asia na kufunua funua nywele zake akimtizama Asia ambaye alishavimba kabisa. Au, pole, muda mwingine kuaga makini unapotaka kulala. Nini? Nimesema mtoto wako ndo kanisukuma mimi. Alizidi kujitetea Asia na Mr. Lee alijua anazungumza ukweli ila aliukataa tu makusudi. Mr. Lee alienda kuketi kwenye sofa na kuvaa miwani yake kisha akaendelea alipokuwa ameishia. Mr. Lee, nimesema mwanao ndiye alinisukuma mimi. Sawa, pole. Alijibu Mr. Lee kikawaida na Asia aliunguruma kwa hasira huku akizidi kunyongorota nywele zake kichwani. Aliamua kuachana naye na kupanda kitandani. Mtoto amelala hopo, hautamwamsha. Asia alistopisha hatua zake na kuuliza, amelala wapi? Kitandani. Najua atakuwa kitandani ila kitanda kipi? Chumbani kwetu. Chumbani kwetu kivipi? Nani kamruhusu alale huko? Kama nilivyosema ni mtoto, siwezi kumkatalia. Akalale kwa mamake na sio kitandani kwangu. Alijibu Asia akipanda juu haraka haraka na Mr. Lee aliweka kalamu yake chini akiamini kuna kinacho Enda kutokea kule chumbani, hivyo alikuwa anapaswa kwenda kukizuia. Asia alifika chumbani na kuuliza, yuko wapi, mbona hayupo kitandani? Haya Asia, mbona nitafuta na mdondosha chini? Aliuliza Bruno. Baada ya kumaliza tu kuuliza aliangua kilio kikubwa kweli kweli. Asia aliita Mr. Lee na kumsukuma Asia mbali na pale alipo Bruno. Kwa nini umemwangusha mtoto? Eti nimemwangusha? Mimi sijafanya chochote kile jamani, nimemkuta hapa pa chini. Mama Asia naye alifika kutokana na kilio kile cha sauti. Kuna nini tena jamani? Toka na mwanao chumbani kwangu kabla sijamuulia mbali mimi. Alitoa onyo Mr. Lee huku akiwa anambembeleza Bruno aliyekuwa amezidi kulia. Mama, niamini mimi nilikuja kweli kumtoa chumbani kwangu lakini nilimkuta huko chini jamani, mimi sijamwangusha kabisa. Mama yake alimtazama na kumvuta. Hebu twende huko. Shh, basi nyamaza mtoto wangu eh. Pole, pole. Mr. Lee akambusu busu na kumbusu mwanae Bruno akiamini mara hii. Alikataa Bruno na kumkumbatia babake huku akiwa anacheka kimoyomoyo. Mama, niamini mimi nitajidondosha mwenyewe. Asia lala, nimechoka kelele zako. Aliomba mamake na Asia sasa kwa mara ya kwanza alijihisi vibaya kwani anawaambia ukweli na hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa anamkubalia ukweli huo. Mbaya hiyo. Upande mwingine wa simulizi. Vipi bado hujalala tu? Akauliza Clara aliyekuwa amemkuta Ezra akiwa anavuta sigara kibarazani. Wewe usingizi unautolea wapi baada ya kumuona Skylar yupo hai? Akauliza Ezra. Clara alichukua sigara naye akawa amevuta akimjibu Ezra. Sijui mna ingiza uoga wa nini wakati hajarudi kama jini wala malaika, ni binadamu tu na anaweza akauawa tena. Ni rahisi sana kuongea Clara, ila sio rahisi kama unavyofikiria. Kumbuka yani mwekezaji katika kila chumo letu la halali na lisilokuwa halali. Yani akiamua kutufanya maskini ni dakika tu. Mtu hawezi kunishusha chini kama anavyotaka yeye. Nimepanda hapa kwa damu za watu na machozi yao na sio rahisi kama unavyodhani. Hivi unalopoka umesoma mkataba uliosaini kweli wewe? Mkataba? Akauliza Clara na Director Ezra alimuonyesha faili pale mezani kwa hasira. Clara akavuta pafu yake ya mwisho na kuchukua lile faili. Akasoma kipengele cha mkataba utavunjikaje na fidia zake. Endapo upande wowote ule kati ya mwekezaji na mwekezwa utagundulika ulishawahi kufanya kosa lolote la kisheria, basi hisa zote zitaenda kwenye upande ambao hauna makosa. Hapana. Hichi kipengele kikuwepo. Nilisoma kwa umakini sana huu mkataba kabla sijasaini. Una hakika kwamba uliusoma? Aliuliza tena Director Ezra na Clara alikumbuka nafasi hiyo ambayo imejazwa kwa sasa hivi ilikuwa wazi, na alipokuwa ameuliza aliambiwa kwamba ni typing error, yeye assign tu mkataba. Oh shit, ningejua hapa ningeweka muhuri wangu jamani. Umeelewa sana ninapokuambia kwamba anaweza kutufanya matajiri au maskini? Hapana, mimi hawezi kunichezea mchezo na nikabaki tu nikanamtizama. Mtu mpaka ajitokeze mbele yako Clara ujue tayari ana silaha ya maangamizi. Ezra alimwambia hilo Clara. Haijalishi hata mwenyewe atakuwa tu na kitu ambacho tunaweza kukitumia kumdhibiti nacho. Sijui, na kama kipo sio rahisi pia kukipata. Huyu ameshaingia vitani akiwa na magwanda yake na sio kama sisi tuliopo katikati ya poli na hatuna maandalizi yote yale. Aweni amini mimi nitamshughulikia. Kuwa tu makini na unavyo kunasema yasije kurudia kwako. Upande mwingine simulizi. Mungu wangu, kituo changu cha habari jamani, mbona huu mkataba nilikuwa nimeusaini bila kusoma jamani? Alijibu mwanahabari Lizi. Atakuwa na ushahidi upi sasa juu yangu? Ni ule wa baba yake au ni ile siku ya kujifungua kwake? Lakini ile siku mimi sikumfanya chochote kile. Ndio itakuwa ni juu ya kifo cha baba yake. Aliinuka na kwenda kwenye sefu yake kama amefungua na kutoa kalamu ambayo miaka kadhaa ya nyuma ilitumika kumrekodia Asia na mama yake walipompa dili la kumsingizia babake na Skylar. Kama ataniangusha basi na tutaanguka wote, siwezi kudondoka mwenyewe tu. Skylar atanisaidia au tuzame wote. Upande mwingine wa simulizi. Palipambazuka asubuhi na mapema na Bruno alikuwa amekwisha amka kama kawaida yake asubuhi. Asia naye alikuwa amekwisha amka na kuelekea chini tayari kwa ajili ya mazoezi. Alikutana na Bruno sehemu ambayo ina ngazi akiwa amekalia kiti chake na koti za ngazi zile. Alifyonza tu na kupita kielekea chini. Asia, aliita Bruno. We mbwa, nimeshakwambia usiniite mimi hilo jina. Utanishusha au nibiringite mwenyewe hapa afu kesi yako? Aliuliza Bruno. Unanitisha mimi? Biringita nikuone.
Asia alikunja mikono yake akiwa anataka kuondoka na Bruno alifanya kweli, kwani Asia alisikia tu sauti ya kelele moja na kishindo kwenye ngazi. Aligeuka na kukutana na mwili wa Bruno ukiwa uko chini huku damu zikiwa zinamtoka kichwani. No, sijafanya mimi hivyo, amefanya mwenyewe. Asia alianza kujitetea kabla hata watu hawajaja. Bruno aliita Mr. Lee alikuwa amefika wa mwanzo kabisa akiwa amevalia bukta yake tu. He? Alishangaa baada ya kumuona mwanae chini akiwa na damu na pembeni yake Asia akiwa amesimama. Bruno aliita Mr. Lee akiwa anashuka ngazi haraka haraka. Sijamfanya chochote kile jamani, amebiringita tu mwenyewe. Secretary Boston alifika na yeye akampima Bruno kwa kuweka kidole chake vidole vyake viwili puani. Anapumua. Alizungumza na Mr. Lee, alimuinua mwanae huku akiwa anamtizama kwa hasira sana Asia. Nikirudi kutoka hospitali nisikukute hapa kwenye hii nyumba au nitakuua. Aliondoka na mwanae aliyekuwa amefungua macho yake na kumkonyeza Asia kisha akacheka na kuyafumba tena. Asia aliketi chini huku akiwa ameishiwa nguvu kabisa. Alipandisha macho yake juu na kukutana mama yake pamoja na wafanyakazi waliokuwa wakinong'ona. Nimewaambia sijamwangusha mimi, mbona nikisema ukweli hamniamini mimi? Hebu tupisheni. Mama Asia aliombwa apishwe ili azungumze na mwanae. Walitoa heshima wafanyakazi na kuondoka. Yaani bora liondoke tu, lina roho mbaya kwa kweli. Mtoto mdogo namna ile ni wa kumsukuma kwenye ngazi kweli. Tuombe Mungu tu awe hai, simliona damwe. Wafanyakazi waliondoka wakiwa bado wanalijadili swala la Asia. Mama yake alimfuata pale chini akamuinua na kumpeleka ndani. Hivyo una akili? Kichwa chako kina akili kweli? Unawezaje kumsukuma yule mtoto kutoka kwenye ngazi na unaona kabisa ni mdogo yule Asia? Mama, kwa nini nikiongea ukweli hamniamini? Sijamsukuma mimi yule mtoto jamani. Nimeamka naenda zangu mazoezi, nimemkuta pale amesimama kwenye ngazi, ananitizama akaniambia Asia unanishusha au nibiringite tu kesi yako. Mimi sikuamini kama anaweza kufanya vile, hivyo sikuweza hata kumtilia maanani, lakini alidondoka. Hivi hizo hadithi zako za Abunuwasi unamsimulia nani? Tatizo ni kwamba hamniamini mama, hata niseme nini hamwezi kabisa kuniamini. Upande mwingine wa simulizi, Skylar, una hakika utaliweza hili? Ndio, nitatembea mahali ambako najua hawezi kupata target, hivyo itambidi atoke huko mbali alipo na kuja kunisogelea kwa ukaribu zaidi, hapo hapo tutakuwa tumemkamata. Alijibu Skylar akiwa anafunga vyema viatu vyake na alifunua gauni lake lenye mpasuo kisha akaweka bastola yake ndogo ya dhahabu na kujifunika. Kwa makini, mimi nitakuwa niko nyuma yako. Usijali Salma, kila kitu kipo kwenye plan. Upande mwingine wa simulizi, nimpigie simu mamake, aliuliza Secretary Boston. Umpigie umwambie nini? Kwamba mwanae aliyenipa jana leo kavunjika mkono. Hebu Boston usinichanganye mimi na sasa hivi. Mr. Lee aliita Dr. William na Mr. Lee aliitikia kwa akiwa anamfuata haraka haraka. Unaendaje Bruno? Aliuliza Mr. Lee akiwa anamtazama mwanae mwenye muhogo wa pili mkononi mwake. Naendelea vizuri baba. Samahani pia kwa kilichotokea, kama ningelikuwa makini basi nisingedondoka. Kwamba siaja kusukuma? Hapana, niliteleza mwenyewe, alijibu Bruno. Hii sio nzuri, ndani ya wiki moja tu mtoto kavunjika mkono na mguu. Mr. Lee, kama kweli ni mwanao basi mbadilishe mazingira ya nyumba. Utizame kama tiles zinateleza au ni vipi. Sawa Dr. William, nitafanya hivyo. Unajisikiaje sasa hivi? Kuna chochote kile ambacho nataka baba akakuletee? Hapana, alijibu Bruno huku akiwa anatabasamu. Nurse Brenda alipiga simu kwa Asia. Asia, mbona Mr. Lee kaja na mtoto hapo hospitalini kwangu na anamuita mtoto wake? Usiseme mimi ni mbea, ila ni kweli mume wako ana mtoto wa nje. Anaendeleaje? Anaendeleaje? Yaani kwamba unafahamu mmeo ana mtoto wa nje? Akauliza Nurse Brenda. Nimeona kama amevunjika mkono na mguu. Mungu wangu. Kwani nini kimetokea? Akauliza Nurse Brenda. Huyo mtoto atanifanya nikose ndoa yangu. Amejidondosha mwenyewe na kanisingizia mimi. Amejidondosha amemdondosha. Kwa nini kila ninayekuwa namwambia ukweli anakataa? Jamani, mimi huyo mtoto sijamwangusha. Huo ni uongo bana Asia. Asiyekujua ni nani? Ila shukuru tu Mungu mtoto kasema aliteleza na kudondoka mwenyewe. Ni uongo, alijidondosha makusudi kabisa, nimemwona mimi mwenyewe. We ngoja, ina maana kwamba mnaishi nyumba moja? Ndio. Basi una kila sababu ya kutaka kumuua. Alafu ni mtoto wa nani we? Nani anajua sasa? Ninachojua ni mtoto wa mume wangu, mamake ni nani ilo mimi sijui. Pole shogangu. Kumbe Mr. Lee naye pia ni kama wanaume wengine tu, kucheat lazima. Lakini hata hivyo huna kizazi, kwa hiyo usiumie sana. Brenda aliita Asia. Oh, nije nisikie Mr. Lee anafahamu kwamba sina kizazi. Nakwambia wewe ulimi wako utakuwa haki yangu. Asia alikata simu na kuitupa kwenye kochi huku akiwa anavuta nywele zake na kupiga kelele. Nachukia, nachukia, nachukia. Upande mwingine wa simulizi, Skylar alionekana akiwa anatizama mitaa akiwa anapita sehemu yenye miti mingi. Shit. Kwani siwezi kupata target ya mbali?
Alijilaumu Dodo na kuzidi kutafuta target ila bado alikosa. Vipi, umeshamuona? Aliuliza Skylar. Bado, alijibu Salma ambaye alikuwa naye akimtafuta Dodo kupitia bunduki yake ya kisniper. Okay, natokea sehemu yenye wazi kidogo kisha nitajificha tena. Skylar aliweka vizuri kifaa chake cha mawasiliano simuni na microphone ndogo ikiwa ipo kwenye gauni lake aliyokuwa amevaa sehemu ya juu ya kifua chake. Ndio hapo hapo, alijibu Dodo akiwa anavuta target lakini bado hakuipata clear kwani Skylar alikuwa anatembea randomly. Alifika sehemu na kusimama. Umemwona? Hapana, sijui atakuwa yuko jengo gani. Kwani umesimama? Akauliza Salma. Wewe usijali kuhusu mimi, mtafute. Skylar alianza tena kutembea upya. Ah, ujinga huu. Alalama Dodo na kushusha silaha yake. Nimempata, nimshuti. Anafanya nini? Anatoa silaha ndogo, nadhani ameamua kufuata plani yetu B. Aya, mwache anifuate. Sawa. Alijibu Salma na kuanza kuifungua silaha yake ili airudishe vyema mahali pake husika. Nitakuwa hapo baada ya dakika 5 kuja kukusaidia. Usijali Salma, hadi handle ile. Alijibu Skylar alikuwa amemtoa mdoli wake kwenye gari lake aliyekuwa amevaa nguo sawa sawa na yake na kumwekea simu sikioni, kisha akamweka mbali kidogo na gari lake naye akawa amejificha. Dodo aliingia akiwa amefunika vyema sura yake na alipoona ule mdoli aliamini kwamba ni Skylar. Alitoa silaha yake akaifunga kiwambo cha silence na kuanza kumsogelea karibu. Alipokuwa amefika pale alipiga risasi zaidi ya 5 na aligundua kwamba ni mdoli. Hai Dodo, ilikuwa ni vizuri kukuona tena kwa mara nyingine. Alisemeshwa pembeni na alipokuwa anataka kugeuka alikutana na sindano ya shingo kutoka kwenye silaha ya Skylar. Mawindo yameanza. Alishika shingoni mwake na moja kwa moja alianza kupoteza nguvu. Skylar alienda akamshika mkono na kufungua buti la gari akamtupia huko na kumfungia. Umempata? Ndio, tunaondoka. Alijibu Skylar baada ya kuulizwa swali na Salma. Alipanda ndani ya gari akiwa na kitoweo chake na kuondoka. Salma aliingiza gari lake ndani ya parking na kuchukua ule mdoli akauweka ndani ya gari naye pia akaondoka. Upande wa Bruno babake walirudi sasa baada ya kutoka hospitali. Asia aliwatizama kwani alikuwa sebuleni na mamake. Nilisema nikirudi nisikukute hapo, unafanya nini? Akauliza Mr. Lee kwa hasira. Asia alipiga magoti chini na kuanza kuomba radhi. Nisamee mume wangu, sitarudia tena kumsukuma mtoto wako. Asia, lakini hujanisukuma, alijibu Bruno. Hajakusukuma? Akauliza mama Asia. Hapana, hajanisukuma. Si niliwaambia mkakataa kuniamini? Mimi sijamsukuma jamani. Asia alianza kujikomba pale pale. Ilikuwaje? Akauliza Mr. Lee. Jana usiku sikula vizuri nikashiba. Nikajiambia niamke asubuhi nikamwombe Auntie Diana chai. Nilipofika hapa kwenye ngazi nikashindwa kushuka. Asia akawa ametoka chumbani, nilimuomba nisaidie kushuka lakini akawa amekataa. Mimi ndo nikasema ngoja tu nijaribu kushuka mwenyewe, ndo nikabilingita. Macho ya watu wote yalienda kwa Asia. Mtoto alikuomba umsaidie kushuka ukakataa? Aliulizwa na Mr. Lee. Asia alibaki tu na kigumizi. Mume wangu. Kwa hiyo Bruno anasema ukweli, si ndio? Lo, Asia binti wewe. Yaani hata kumshusha tu huyu malaika wa Mungu tu unashindwa kweli binti yangu? Una roho ya namna gani jamani? Mama Asia alimsikitikia binti yake. Asia, kwa hiyo ukaona bora mtoto wangu mimi ahatarishe maisha yake kuliko kumshusha wewe, si ndio? Akauliza Mr. Lee. Haikuwa hivyo mume wangu, na usinisogelee zaidi. Mr. Lee alimkataza Asia asimsogelee. Nilimwambia Asia mimi nitashuka mwenyewe, akanijibu shuka tuone. Mimi nikashuka zangu. Bruno alikolezea moto palipo na moto na Mr. Lee alimvaa Asia kwa kibao. Kama huwezi kumsaidia mtoto wangu kwa chochote kile, toka ndani ya nyumba, ishia sasa hivi. Mr. Lee alimkosa kosa na mateke Asia huku akiwa anazuiliwa na Secretary Boston. Asia alirudisha macho yake kwa Bruno aliyekuwa ameweka mkono wake mmoja kichwani kisha akamkonyeza na kumcheka kama kawaida yake. Nitamua huyu mbwa. Alitaka kwenda kumvaa na alirudishwa na kibao kutoka kwa mama yake. Mama, mshenzi wewe, huna adabu. Hebu muombe Mr. Lee hapo msamaha na umuombe pia Bruno msamaha. Unawezaje kumfanyia hivyo mtoto mdogo kama huyu? Baba naogopa, amesema kwamba ataniua. Bruno naye alikuwa ameanza kujiogopesha pale pale mbele. No, usilie usilie kijana wangu. Baba yako niko hapa, hakuna yote atakaye kudhuru. Secretary Boston, ita fundi watoe taili zote hapa na kuweka sakafu. Na hiyo ngazi hapo pia wavunje. Nimepata wazo, kwani tusiweke tu mazulia badala ya kuvunja hizo tiles? Sawa, ila waite watoe ngazi zote. Waangalie namna ya kufanya. Mr. Lee, kwa hapo kwa nini asilale ile nyumba ndogo ya kupumzika hadi atakapo Mr. Lee, kwa hapo kwa nini asilale ile nyumba ndogo ya kupumzika hadi atakapokuwa sawa? Maana ni wiki chache tu zimebaki awe sawa. Kwa nini mwanangu alale nje? Sio nje Mr. Lee. Naongelea ile nyumba pale hii iliyoko ndani hapa hapa. Tena Nyumba ambayo babu yake alipenda sana kupumzika pale, huenda akapata vitu vingine kuhusu babu yake akiwa anapitia vitabu vyake kule ndani. Ndio baba, mimi nataka huko. Sawa, alijibu Mr. Lee na kusukuma kiti cha mwanae akikokota katika jengo lile kubwa na kumpeleka kwenye jengo dogo la jirani na nyumba ile. Asia alimtizama Bruno na kuzidi kupandisha mashetani, majini na maruani ya kwao. Unadhani kwamba umeniweza kwa ile? Subiri. Subiri na uone namna ambavyo moto utakuwakia. Na kumgeukia mamake kwa hasira aliyemkata kibao. Unanitazamaje hivyo? Nitakuongeza kingine sasa hivi. Asia aliondoka na kupanda chumbani kwake. Alimpigia simu Dodo ili ampatie kazi ya kumtafuta mama halisi wa Bruno ni nani na achane na ile ya kumuua Skylar kwanza. Simu iliita hadi inakata pasina kupokelewa. Alipiga tena na alisikia sauti ya kike iliyokuwa imejaa utulivu ndani yake. Hello? Asia alitazama ile namba na aligundua kwamba ni ya Dodo. Hello, Dodo yuko wapi? Yupo katikati ya chumba kikubwa sana chenye maji ya kianywa. Alijibu hivyo. Hebu mpe Dodo simu Emal. Usinipotezee muda mimi hapa. Alilopoka Asia. Skylar alimpatia ruhusa Salma amtoe Dodo kwenye yale maji na alipandishwa juu huku akiwa na hema mfululizo. Ongea na bosi wako Dodo, nadhani anataka kukupa kazi nyingine. Asia, Dodo uko wapi? Nipo. Kabla ya mjibu, kamba ilishushwa tena chini na kufanya kichwa chake kiende kwenye maji huku mwili ukiwa uko juu. Wewe ni nani na unafanya nini Dodo? Kwa nini umemteka? Tafuta mtu mwingine Asia wa kukufanyia kazi yako. Huyu mpaka kesho utasikia taarifa zake za msiba. Skylar alikata simu. Halo, halo. Ni nani huyu? Mbona sauti yake sio ngeni? Ngoja, kwa nini ametaja jina langu? Huyu Dodo mshenzi nilishamwambia asisave namba yangu kwenye simu yake. Sasa huyu atakuwa nani? Unajua siku zote na kuonaga una akili, ila nimejua leo wewe ni mjinga. Mamake alizama ndani na kufunga mlango. Umefuata nini hapa? Hebu nyamaza wewe. Umeshafahamu nia ya huyu mtoto? Ana nia gani zaidi ya kutaka mimi nionekane mbaya kwa Mr. Lee ili mamake aje hapa? Akumbe umeshatambua hilo sasa, cha muhimu ni kwenda huko huko kwenye mipango yake. Jifanye kwamba unampenda, muhudumie kwa kila kitu kwa muda huu huku ukitafuta wakati maalum wa kumuua. Nimhudumie? Kwa nini nifanye hivyo? Mimi sio mfanyakazi wake. Asia, unafikiri unachokiongea? Tunapaswa kumtoa hapa kwenye hii nyumba na arudi kukaa huko huko ambako alikuwa akikaa awali. Ila hatuwezi kufanya hivyo kama tutajifanya kama na sisi tuko juu yake kwa sasa hivi. Ni sisi ndo tushuke chini hadi pale Mr. Lee atakapokuwa ameweza kukuamini tena. Ni jambo la muda tu. Hawezi kabisa kutushinda huyo mtoto. Asia alimtizama mama yake na kuona ameongea kitu cha maana kweli. Upande wa Dodo alitupiwa katika chumba chenye giza totoro baada ya kunyweshwa maji ya kutosha. Dada Skylar, kipi kinafuata? Skylar alicheka na alionekana kuupatia mgongo mwanga ule kwani ulikuwa ukimuumiza macho. Alipogeuka na kuona kuliwashwa flashlight nyingine na kwa upande zote nne za flashlight zilikuwa ziko full. Zilimulika yeye tu. Ghafla iliwashwa spika yenye kelele kali na vitu visivyoeleweka vilikuwa vinaongea kitu gani? Dodo alianza kula mateso hayo na Skylar alikumbuka namna alivyokuwa akimkabidhi yule bibi kwa kina Asia huku akiwa anaomba apewe pesa. Aliondoka na kumwacha Salma pale aliyeongeza sauti na kumzimia taa zote, kwa hiyo alikuwa yuko gizani na kelele za kutisha zikiendelea. Aliondoka naye kwa kutoka pale na chumba kile cha siri kilikuwa kipo ndani ya villa ya Skylar tena parking. Upande mwingine wa simulizi, Asia alita Bruno alikuwa amekaa meza ya chakula na bakuli la mtoli lilikuwa liko mbele yake. Asia alisimama na kumtizama Bruno kisha kama amekumbuka alichokuwa ameambiwa na mama yake akubali tu kuwa kama mfanyakazi wake kwa sasa ili aweze kuaminiwa na Mr. Lee. Alimsogelea Bruno na kumuuliza, "Unataka nini?" "Nataka kula lakini siwezi, si unaona kabisa mkono wangu wa kulia umevunjika. Unaweza kunisaidia?" Asia alimtizama na kuona si chakula tu, alitazama simu yake na kujua pia muda si mrefu watu watashuka kwa ajili ya kifungua kinywa. Sawa. Aliketi na kuchota mtoli kwenye kibakuli na kumpelekea mdomoni. Mbona kama moto sana, ngoja nipoze. Ukipoza utakunywa wewe, alijibu Bruno tena akiwa anamtizama serious kabisa. Okay, kama unataka kitu cha moto. Akiwa anampelekea kijiko mdomoni huku akiwa anaweka lile bakuli kwenye sahani na kulishika karibu na miguu yake, Bruno alimchekea kwani alikuwa anataka kufanya jambo lake. Nini? Akauliza Asia na Bruno akashika ile sahani kisha akamwagia mtoli Asia. We mpumbavu! Asia alimuinukia na bonge moja la kibao ambalo lilisikika nyumba nzima na kutazamwa na Aunt Diana pamoja na wafanyakazi watatu waliokuwa wakileta kifungua kinywa mezani. Mr. Lee aliyekuwa yupo kwenye ngazi na mamake Asia wakiteta jambo kwa Secretary Boston, yeye akiwa anatokea chumbani kwake. We ni msani, unawezaje kunimwagia mtoli wa moto kwa makusudi?
Asia aligeuzwa na kukutanishwa na mbata iliyompeleka hadi chini kutoka kwa Mr. Lee. Oho, sema kimeumana. Bruno alitikisa kichwa chake akikataa kwamba hayuko sawa. Lakini Asia una roho mbaya sana bwana, alizungumza Auntie Diana naye akiwa ameshachoshwa na namna Asia jinsi alivyo. Sijamfanya chochote kile jamani, mbona kila saa mnanishutumu mimi? Akauliza Asia, na Mr. Lee alimkata jicho la kumtaka nyamaze. Nini kilitokea Bruno? Auntie Diana aliniletea mtoli akaniambia nisubiri upoe, mimi wakati nasubiria upoe Asia akaja akasema kwamba anataka kuninywesha. Muongo. Aliniomba mwenyewe nimpatie, alisema kwamba mkono wake wa kulia umevunjika na hawezi kula. Hivi Asia utaacha lini uongo? Aliulizwa na Secretary Boston. Una maana gani? Kwamba na wewe pia unanishutumu mimi? Au huyo mtoto mkono gani wa kulia ambao umevunjika? Aliuliza Secretary Boston, na hapo Asia alimtizama vizuri na akagundua ana POP mkono wake wa kushoto. Na huu mtoli ulikuwa wa moto sana, uliwezaje kumnyosha mtoto ukiwa na wa moto namna hiyo? Aliuliza Auntie Diana. Nilimwambia nimpoze na alikataa, akasema kwamba nikipoza nitakunywa mwenyewe. Hapana, wewe ulikuja na kuchota tu hapo kwa mninywesha, mimi nilipoona kwamba ni wa moto ndo nikaa nimeshtuka, bahati mbaya sasa nikapiga kibakuli hicho kikumwagikia. Uongo, umenisukumia kibakuli kwa makusudi kabisa. Asia, hebu funga domo lako. Hivi ukitazama hapa ndani, nani ambaye hajui roho yako chafu na mbaya? Nani ambaye hafahamu kwamba wewe ni mtaalamu wa kusuka uongo? Lakini naongea ukweli Mr. Lee. Funga, funga. Alimtaka Asia nyamaze na kumwambia Bruno. Amekupigia kibao cha wapi? Aligeuza uso wake na kumwonyesha. Utamrudishia. He, nini? Alioja Asia. Mambo ni mawili tu, ukubali akupige, ubaki katika nyumba au uondoke na mabegi yako. Asia akamtazama Bruno aliyekuwa ameweka sura ya huruma na kumtazama kila mmoja ambaye alimtazama kwa uso wa shauku akitaka kujua anafanya maamuzi gani. Alisogeza mbele ya Bruno na kupiga magoti huku machozi yakimshuka kwa hasira. Mpige. Mr. Lee alimtaka mwanae ampige Asia. Hapana baba, nimesema mpige. Alifoka Mr. Lee na Bruno aliinua mkono wake taratibu akimtizama Asia ambaye alikuwa anamtizama huku machozi yanamtoka. Alimpiga kibao kidogo tu cha kawaida kilichomfanya Asia akafumba macho yake na kutelemsha machozi sasa mfululizo. Sogea huko. Mr. Lee akamsogeza kwa kumsukuma na teke na kumbeba mwanae. Mama Asia alikunja ngumi yake kwa kile kitendo cha binti yake kudhalilishwa. Usitoke tena ndani ya nyumba, Auntie Diana atakuletea kila kitu unachokitaka hapa, sawa? Sawa baba, samahani pia kwa kufanya wewe na mama mgombane, au kama vipi naweza kurudi tu kwa mama. Kaa hapa, mimi ndio mwenye kauli ya mwisho kwako na kwa mama yoyote ule unayemjua wewe. Ndio baba, alijibu Bruno, na Mr. Lee alipoondoka tu Bruno alitoa mkono wake wa kushoto kwenye POP akajinyoosha, kwani si kweli kwamba alikuwa amevunjika mkono, bali yeye Dr. William, Salma na Skylar ni kitu kimoja. Upande mwingine wa simulizi. Kwa nini hujanipigia simu na nilikuwa nimekupa namba zangu? Akauliza Salma ambaye ni mchumba wa Dr. William tangu enza Skylar akiwa anapitia mateso. Nilijua kwamba utakuwa busy bosi wangu. Vipi, mmekamilisha mpango wenu leo? Ndio, niko hapa na enjoy show yani, alijibu Salma akiwa amezima redio ile na kuwasha flashlight iliyokuwa inamwezesha kumuona Dodo akiwa chini na damu zikiwa zinamtoka sikioni. Yupo katika hali gani? Naona damu tu sikio moja hapa nadhani. Oh, itakuwa imepasuka hiyo ngoma yake. Baada ya hapo nini kinafuata? Panya, alijibu Salma na kubonyeza batani moja ambayo iliruhusu panya buku washuke kutoka dalini na kumwelekea Dodo wakianza kumng'ata. Dodo alikurupuka kutoka pale chini alipokuwa amejikunyata na kuanza kupiga kelele mfululizo huku akiwa anawakanyaga wale panya na wengine akiwatoa mwilini mwake kwa kupiga kelele. Skylar alirekodi kipande kidogo na kuwatumia maadui zake wote kwenye simu zao. Nesi Brenda alipoona tu ile video alimpigia simu Mama Asia kwani alikuwa ni shoga yake. Hello? Mama Asia, umeiona hiyo video? Video gani? Alihoji Mama Asia kwani yeye alikuwa na mwanae akimpaka dawa kule ambako alikuwa ameunguzwa na mtole. Unaongelea hii video ya Dodo na panya? Ndio, na wewe umetumiwa eh? Mama Asia alitazama video ile kupitia simu ya mwanae. Mungu wangu, ni nini hiki? Simu ya Asia iliita mkononi mwake na alikuwa ni happy akipiga simu. Mama Asia alimuonyesha mwanae nani ambaye anampigia simu. Ni Skylar huyu mbwa. Ni Skylar huyu mbwa. Nadhani amemtumia kila mtu hii video. Dodo alinyambuliwa nyambuliwa ipasavyo na panya wale akiwa ameachiwa majeraha mwilini mwake ya kutosha. Ni uweni tu tafadhali, ni uweni. Salma na Skylar waliingia ndani baada ya kufungua shimo ambalo panya wale walikuwa wameingia ndani wote. Walikuwa ni panya wa kufugwa waliokuwa wanaweza kuelewa kila walichokuwa wanaambiwa kufanya. Mambo Dodo, alisalimia Skylar akiwa anamtikisa kichwa chake. Imekuwa siku mbaya leo kazini eh? Aliulizwa na Salma ambaye alikuwa amevuta kiti akampatia Skylar akae, kisha naye akawa amevuta kingine na kukaa. Vipi, unajisikia maumivu sana anko Dodo? Akauliza Skylar akiwa anamkebehi Dodo.
Tafadhali niueni, siwezi kuvumilia zaidi. Hapana, unaweza bana, ndio maana uko hai hadi muda huu. Hata hivyo tumebakiza zoezi letu la mwisho tu, kwa hiyo hata usijali. Skylar akampatia ishara Salma na Salma aligusa batani moja ya remote aliyokuwa ameingia nayo pale ndani na kiliweza kupanda kwa juu kifaa cha kusagia nyama. Surprise! Alimuonyesha mashine ya kusagia na Dodo alianza kulia. Tafadhali msinifanyie mimi hivyo. Inatosha jamani, inatosha. Salma, nyama ipi nzuri ambayo ina mafuta tuanze nayo? Hebu tuanze na mkono kwanza. Hapana, ila nadhani paja. Salma alichukua panga na Skylar naye akachukua, kisha wakawa wamemsogelea Dodo ambaye hata kujisogeza alikuwa ameshindwa. Walinyosha miguu yake miwili vizuri tu na kisha wakatazamana na kutabasamu huku wakishusha mapanga yao wote kwa pamoja, na kila mtu alishuka kwenye mguu tofauti na mwenzake. Dodo alipiga kelele kwa nguvu kwa sauti kubwa ambayo iliwaumiza masikio Salma na Skylar. Lafa wewe, acha kelele. Alikutanishwa na teke la mdomo kutoka kwa Skylar huku ncha ya kisu cha Salma ikipenya katika kifua chake. Alikuwa damu na kubaka kwa tazama tu. Hapo familia yako itaenjoy nyama yako eh. Walitupisha ile miguu kwenye mashine ya kusagia nyama na Dodo akiwa anaona kabisa na huku hana la kufanya. Alianza kukata roho taratibu kabisa huku akiwa na maumivu ya kutosha katika mwili wake. Salma na Skylar walitazama ile nyama yake na kuchekeana tu walipokuwa wanapeana tano. Skylar alipiga X picha ya Dodo na kumtizama aliyekuwa amefuata kwenye listi sasa baada yake. Walionekana delivery wawili wakiwa wanapeleka vikosi vya pizza katika nyumba ya Ezra, Happy na Clara. Nesi Brenda aliyekuwa kazini, Asia na mama yake wakiwa kwa nyumbani na Liz akiwa ofisini kwake. Special delivery zimetoka wapi hizi? Special delivery zimetoka wapi hizi? Akauliza Happy huku akiwa anaanza kula. Ni nini? Akauliza Clara naye. Hii ni yako. Alimtupia kibox kingine na walianza kula kila mmoja wao. Sijawahi kuona pizza tamu kama hii, alisifia Liz, na message iliingia kwa kila mmoja wao baada ya kula mara mbili tatu. Walifungua na kuona namna jinsi mapaja ya Dodo yalivyokuwa yamewekwa kwenye mashine ya kusagia na kutoa nyama ile ya kusaga. Kila mtu kwa nafasi yake alianza kutafuta pahala pa kwenda kutapika. Wengine walishindwa kabisa kutapika ila baadhi yao waliweza kutapika. Huyu Skylar ni wazimu kiasi gani? Alijiuliza Ezra ambaye alikuwa akitapikia chooni kwake. Nitakuua, huyu mwanamke hawezi kabisa kunilisha minyama ya mtu. Clara alilalamika kwani yeye hata kutapika kwake kuligoma. Aha. Jamani, yani sijawahi kutegemea kama ipo siku nitakula nyama ya mtu jamani. Alilia Liz baada ya kukutana na wenzake. Hebu nyamaza, maana wengine hata kutapika hatujaweza kutapika, alijibu Clara akiwa anafyonza. Kama mnavyoona Skylar ameshaanza kutushambulia mmoja mmoja kwa nafasi yake, na hadi muda huu hatujui nani ambaye anafuata. Cha muhimu ni kwamba kila mmoja wetu hapa lazima afikiwe, alizungumza Asia. Tunafanyaje sasa? Akauliza mama Asia. Tunafanya nini zaidi ya kumuua? Kwanza mmeona mikataba aliyotusainisha, yani kuwa matajiri au maskini, sisi ipo katika hatima yake, alijibu Ezra. Hatima yake kivipi? Akauliza Nesi Brenda ambaye hakupata muda wa kusoma mkataba ule. Hampendi kusoma ndio maana hata muelewe kipi kinaendelea. Katika ule mkataba kuna kipengele kimeainishwa, ikiwa tutapatikanika na kosa lolote la kisheria basi mali zote zitakuwa zake. Kivipi? Huo ni mkataba gani? Alihoji Lizi ambaye na yeye pia hakujua hilo. Mkataba huo mliweza kusaini. Jamani, yani hapa hatujaja kuzungumzia swala la mkataba. Wote mmeona Dodo ameuawa, tena sio ameuawa kikawaida tu, hapana. Ameuawa kikatili sana. Mmeona jinsi panya walivyokuwa wakimdonoa, tena Skylar hajali, bado akasaga na nyama yake na kutulisha sisi. Jamani, msiongelee hilo swala, mimi mnanichefua. Aliomba Clara swala la kula nyama ya Dodo lisitishwe kwenye maongezi. Hatupe mpango, alisema Mama Asia, na Asia akamjibu mama yake. Sina mpango wote ule, ile ninachojua ili sisi tuweze kuishi ni Skylar afe. Tutamua kama ilivyokuwa mwanzo, alijibu Clara. Mwanzo ulimuua nani? Mbona yuko hai? Alijibu asimu wake Asia. Hebu nyewe tuacheni ugomvi hapa, watu akili hazifanye kazi hapa kwa ajili ya huyo Skylar tayari. Mimi nina wazo, alizungumza Nesi Brenda na watu wote macho yalikuwa kwake. Tumuue kwa kupitia sindano ya sumu. Huyo wa kumsogelea karibu na kumchoma hiyo sindano ya sumu ni nani? Akauliza Masia. Hamna. Kama ameongea kitu cha maana hivi, kwa nini tusimsababishie ajali? Na nina uhakika hana hospitali atakayopelekwa isipokuwa kwa ya Blender tu, kwa sababu ndo hospitali pekee kubwa hapa na inafahamika kwa huduma nzuri.
Liz alitoa maelekezo ya kutosha na watu kama walimuelewa yeye. Nadhani plani nzuri sana, au kuna yote mwenye nyingine ya kuongezea? Akauliza Ezra. Kwa nini afike rahisi hivyo jamani? Akumbukwe tu huyu mbwa ametulisha sisi nyama ya mtu na hapaswi kabisa kufa akiwa amestarehe hivyo. Alikazia Clara. Aleta mpango wako. Achumo tu ndio usingizi na tumhamishe hospitali, sio mara yetu ya kwanza kufanya hivyo. Ni kweli hapaswi kufa akiwa amestarehe. Hapo naye aliungana na mdogo wake. Yaani nitamkata nyama yake ya kiuno na nimlishe kama alivyonifanyia mimi. Mama Sia naye aliapa kulipiza kisasi chake namna hiyo. Good idea Nesi Blender, ila wewe ndio unayefuata. Good idea Nesi Blender, ila wewe ndio unayefuata. Skylar alikatisha alama moja upande wa kushoto mapicha ya Nesi Blender na kuja upande wake wa kulia chini kabisa, huku akiwa anatoa kinasa sauti masikioni mwake. Wanasema nini hao watu? Akauliza Salma. Mwambie Dr. William ni wakati wake sasa wa yeye kuingia kazini. Dr. Kevin? Akauliza Salma. Alafu kwa nini ana majina mawili William na Kevin? Na Blender yuko naye tu, hata hashtuki mtu anakuaje na majina mawili? Alijibu Salma akiwa anacheka. Jina lake hapo la ukweli ni lipi? Samuel. Samuel? Hey, uko serious kweli? Akauliza Skylar. Ndio. Unajua nilivyokuwa nimechukua ile kadi moja kwa moja nilimfuata yeye ambaye alikuwa amenipa njia nyingi za namna ya kuweza kutoa pesa mikoa tofauti tofauti, ili kama mtu anafuatilia hiyo kadi asijue aanzie wapi. Hilo lilikuwa ni wazo zuri sana. Ulikutana naye vipi? Jeshini. Kwamba? Sio mwanajeshi bana, ila tulikutana jeshini, alafu sitaki maswali zaidi. Hello Dr. Kevin. Ya sasa hivi natumia William bana. Hebu achana na hilo Kevin. Sawa Dr. William. Ni wakati wako sasa wewe ku act. Sawa, msijali. Subirieni majibu mazuri kutoka kwangu. Alijibu Dr. William na kukata simu yake akitazama kama kuna aliyekuwa amemuona. Alipogundua hamna mtu maeneo yale aliyopo, aliingiza funguo zake katika kitasa cha ofisi ya Nesi Blender na kuzama ndani. Sawa, msijali, subirieni majibu mazuri kutoka kwangu. Alijibu Dr. William na kukata simu yake. Alitazama kama kuna anayemuona na alipogundua hamna mtu maeneo yale aliyopo, akaingiza funguo zake katika kitasa cha ofisi ya Nesi Blender na kuzama ndani. Alitoa pakiti mbili za madawa kulevya na kumwekea chini ya drawer yake pamoja na pesa chafu, yani pesa ambazo hazijatakatishwa. Alifunga drawer kama alivyoikuta na kuondoka zake. Nimemaliza. Alituma message hiyo iliyokuwa imeingia kwa Salma. Amemaliza. Nadhani imebakia kazi yetu sasa. Alisema hilo Skylar na Salma alikubaliana naye. Wote walitazama mezani chupa ambayo iliisha wine na kucheka tu. Upande mwingine wa simulizi, Asia aliita Bruno ambaye alikuwa yuko pembeni ya swimming pool huku mguu wake mmoja ukiwa ndani ya swimming pool. Asia alisimama na kumtizama. Unataka nini? Kwamba nikusogeleni ujidondoshe kisha useme kwamba nimekuangusha? Asijui kuogelea, kwa hiyo siwezi kufanya jambo kama hilo. Alijibu Bruno na Asia alimfyonza tu kisha akaanza kupiga hatua zake. Asia aliita tena kwa sauti ya taratibu na Asia alipogeuka alimchekea. Kibao changu cha dharau kilikuwaje? Just imagine nimekugusa tu shavuni, ila hayo maumivu ya moyo uliyoyapata sasa. Asia alimfuata kwa hasira na alipomkaribia tu Bruno akajiachia kiti chake kiende kwenye swimming pool. Bruno, aliita Asia na walinzi waligeuka na wakatizama wapi zimetokea zile kelele. Walimwona Bruno akiwa ndani ya maji na anatapatapa kwa kukosa pumzi. Walimtoa kwenye maji na kuanza kumbinya tumboni ili atapike yale maji ambayo alikuwa ameyanywa. Simu iliita ofisini kwa Mr. Lee. What? Kamsukuma kwenye swimming pool na kuja. Aliinuka na kuchukua silaha yake kutoka kwenye drawer ambayo haifunguagi kabisa. Mr. Lee, Asia kamtupia mwanangu kwenye swimming pool tena. Yaani kampiga asubuhi, ameona haijatosha, sasa hivi anaona anataka kumuua kabisa. Ni sawa hilo, nataka Bruno aishi bila baba. Asia ni maarufu sana kwa sasa hivi. Huwezi kumuua na kumzika kama ulivyokuwa umefanya kwa wengine. Vuta subira, na kama ulivyosema hii ni vita ya Skylar, basi tusimuingilie. Alitoa ushauri Secretary Boston na kuchukua ile silaha kutoka mkononi mwa Mr. Lee. Ila sitaki kumwona kwenye ile nyumba. Aliuliza Mr. Lee na kuondoka huku Secretary Boston akiwa anamfuata kwa nyuma. Walifika hospitali ambako Bruno alikuwa amekimbizwa na alikuwa mikononi mwa Dr. William. Mr. Lee, sijui unaishije na huyu mtoto, ila usipokuwa mwangalifu utamuua. Amekunywa maji kwa kiasi kikubwa sana, mengine hadi ameingia kwenye mapafu. Yaani hapa tunafanya kuyavuta kupitia mpira. Yuko wapi Asia? Alimuuliza mamake Asia. Asia tumemwacha nyumbani. Niliona sio vizuri yeye kuja hapa katika hali ile. Unajua Asia ni kama vile amechanga. Mr. Lee aliondoka bila hata kusikiliza risala za mama Asia. Jamani huyu Asia, yani Huku tuna majanga, anaongeza mengine tena. Yaani mimi nimechoka jamani. Dr. William aliingia ndani ya chumba cha Bruno. Yaani wewe ni hatari zaidi ya mama yako wewe. Babangu kasemaje? Naona anaenda kuua mtu huko. Hapana, najua hawezi kufanya hivyo. Hata hivyo najisikia vizuri sana nikiita Asia kisha nikampiga tukio jamani. Hata hivyo najisikia vizuri sana nikiita Asia kisha nikampiga tukio. Alicheka Bruno na mama Asia aliweza kumuona kupitia kioo. Huyu mtoto si tumeambiwa hawezi kuzinduka na huyu dokta. Mbona anacheka cheka tu huko? Au macho yangu ndio hayaoni vizuri? Mama Asia alipigiwa simu na mwanae. Halo Asia, mpango umeanza. Baki hapo hospitali hadi pale utakapokuwa umeweza kusaidiana na kina Happy kumtorosha Skylar. Sawa, lakini mbona hujauliza chochote kile kuhusu Bruno? Sitaki kujua chochote kile kuhusu yeye. Niko busy na Skylar kwa sasa hivi, usinivuruge. Alikata simu Asia na mama yake alikuwa ameshatoa pumzi akiwa anachungulia tena kwenye kioo na kumuona Bruno akiwa amelala vile vile alivyokuwa amemwacha mwanzo alipokuwa ameambiwa hawezi kuzinduka. Hii, mbona nilimuona akiwa anapiga story? Au ni mimi na macho yangu tu ya kizea? Alijiuliza baada ya kuona hali tofauti na alipokuwa amepokea simu. Aliondoka akiwa anajiuliza na Dr. William alitizama alipokuwa amesimama. Kashaondoka. Atahisi kwamba ni Mawenge, hawezi kabisa kwenda kusema chochote kile. Alijibu Bruno akiwa amejilaza na kufumba macho vile vile. Upande mwingine wa simulizi. Usizani kwamba utanitoa ndani ya hii nyumba, siendi mahali. Asia alimwambia Mr. Lee mapema kabisa. Hutakaa hapa Asia. Utaenda kuishi kwa nyumba nyingine. Huwezi kukaa kwa nyumba moja na mwanangu. Nimekwambia siendi popote pale. Ataondoka huyo mtoto kama unahisi mimi sio mwema kwake. Unabishana na mimi? Akauliza Mr. Lee. Vyovyote utakavyoona kwako ni sawa. Ila sitaondoka hapa, labda unitoe nikiwa maiti. Unataka kunitoa hapa ili umlete huyo mwanamke wako kwenye hii nyumba, si ndio? Nimekuvumilia kwa huyo mtoto wako mwenye vimbwanga na vihoja vya hatari, bado unaona kama ni mpungwane. Mr. Lee, na wazo. Bostoni, sitaki mawazo yako kwenye masuala yangu ya kifamilia. Sawa, samahani. Aliomba radhi Secretary Boston na kunyamaza zake. Mr. Lee aliingia ndani na kutoka na mabegi ya Asia akamfurumushia nje. Atoka, alimfukuza. Yaani sijui unamwambia nani atoke. Nimekwambia sina ninakoenda, labda niwe maiti. Umenisikia Mr. Lee? Yaani hapa niwe maiti ndo nitatoka. Alijibu Asia na kushika mabegi yake akitaka kuyarudisha ndani. Mr. Lee na wazo. Akarudia kauli yake Secretary Boston na Mr. Lee alimwambia haya zungumza. Kwa nini Asia asikae kwenye hii nyumba ya chini kisha Bruno aingie huko ndani? Nimeshasema sitoki kwenye nyumba. Akarudia kauli yake Asia. Lakini hata hivyo iko ndani ya hii nyumba. Secretary Boston alimkumbusha hilo Asia. Haya, utachagua moja, ukae pale au uondoke, ila nisione miguu yako huko ndani. Mr. Lee akapiga teke begi la Asia na kuchukua funguo wa sebleni kisha akawa amefunga lile lango na kuondoka zake. Asia alitazama yale mabegi yake yaliyokuwa yako chini na kuita, Bruno, utalipa, utalipa kwa kila uzalishaji ulionifanyia wewe. Mpaka muda huo Asia bado hakuzinduka akili ya kuwa Bruno atakuwa ni mtoto wa nani kutokana na miaka yake aliyomkadiria kichwani mwake kuwa na miaka 9 hadi 10. Asingeweza kufikiria kama ni mtoto wa Skylar anayemhenyesha namna hiyo. Upande mwingine wa simulizi, njoo huku. Nasi Blenda alimuita Mama Asia baada ya kumuona. Kazi yetu imekuwa nyepesi sana. Yaani ni kwamba kaumwa mwenyewe na hapa yupo ofisini kwangu anataka nikamchagulia dokta ambaye ni bora ili amfanyie vipimo. Mbona imekuwa rahisi hivyo? Mchome sindano niondoke naye. Usijali. Nani mwingine yuko hapa ili kukusaidia? Happy yuko njiani, nadhani atakuwa anakuja na mdogo wake. Sawa, mimi naendelea kumrobesha robesha tu pale. Alafu nimchome sindano tumalize kazi yetu. Sawa. Alijibu Mama Asia na kumpigia simu mwanae ambaye alikuwa anapanga nguo kwa kuzitupia kabatini kwa nyumba ile ya mapumziko kama walivyokuwa wanapaitaga. Sema, Skylar tayari ameshaingia kwenye mpango wetu. Hapa namsubiria tu Happy aje tumchukue. Nakuja na mimi hapo, nisubiriani. Asia aliona bora akamalizia hasira na uchungu wake wote kwenye mwili wa Skylar. Aliachana na kile alichokuwa anakifanya kisha akaondoka zake. Upande mwingine wa simulizi. Taratibu hapa kuna ngazi usije kabisa ukamwangusha. Happy alimwambia mdogo wake ambaye alikuwa akisukuma kiti kwa nguvu kwenye ngazi kilichokuwa na mwili wa Skylar. Yaani nilivyo na hasira naye za kunilisha nyama ya mtu natamani hata nimuulie hapa hapa. Punguza sauti wewe. Walimuingiza katika gari la wagonjwa na ndani ya gari Ezra alikuwa amekaa kama dereva. Vipi tayari? Alimuuliza Happy na Clara. Ndio tayari. Twende tukutane na wenzetu. Mamake Asia yuko wapi? Atakuja na gari lake bwana. Hebu twendeni.
Waliondoka na gari na nyuma yao lilikuwepo gari dogo aina ya Mercedes Benz likiendeshwa na Salma. Oh, hatimaye tumemaliza. Ngoja niondoke sasa nikamulie mbali huyo mbwa. Aliinuka Nesi Blenda kihisi kama kizunguzungu hivi. Kuna nini? Alijiuliza na kushika kiti chake, ila aliishilia chini na mezani kikionekanika kinywaji alichokuwa amekinywa. Alizama ndani Dr. William. We mvivu sana wa akili. Yaani unamuona kabisa Skylar ni adui yako na unamwacha ndani ya ofisi yako na kuacha kinywaji alafu unaenda nje. Bado unarudi ndani na unaamini kwamba kinywaji ni salama na kinywa tu kabisa. Alimvalisha vazi la wagonjwa kwa juu kisha akamtia barakoa usoni na kumkalisha kwenye wheelchair na kutoka naye taratibu tu huku akiwa anapiga miluzi. Alimfikisha ndani ya gari moja dogo na kumtupia huko kwenye buti kisha akalifunga vyema na kurudi zake ndani ya hospitali. Kuna nini huko mbele? Aliuliza Happy baada ya kuona mwendo umepungua. Nadhani kuna checkpoint ya polisi mbele. Akauliza Clara ambaye alikuwa ameogopa sana polisi licha ya roho yake mbaya yote alionayo. Msiogope, kwani nomo tu. Tuwe nomo kivipi na hatuna hata mavazi ya kinesi hapa. Angalieni ndani ya gari, hamwezi kukosa hata makoti tu ya juu. Walipapasa na kukutana na makoti pamoja na mpira wa oksijeni waliokuwa wamemwekea Skylar ili aonekanike mgonjwa. Paki kwa hapo. Ezra alipaki kama alivyokuwa ameambiwa. Mna mgonjwa ndani ya gari? Ndio. Waambie wafungue kwani tunafanya ukaguzi. Ezra aliwapa ishara ya kwamba wafungue mlango. Clara na Happy walifungua mlango na askari yule akapanda ndani ya gari. Shukeni chini kidogo, aliomba yule askari na kuanza kukagua kagua. Kwani anatafuta nini huyo? Na namba anajua. Wewe nyamaza alafu acha uoga. Walinong'onezana kugeukia upande mwingine. Salma alisogea na mdoli wake mithili ya nguo alizokuwa amevaa Skylar na kumlaza pale huku Skylar akiinuka na kuzama ndani ya gari. Askari alishikishwa mshiko wake na aliteremka na kuambia, "Samahani, mnaweza kwenda sasa. Ila kama mna haraka mngeweka kingola juu itawasaidia hizi dakika mlizopoteza hapo." Salma aligeuza gari lake mbele ya Happy na Clara ambaye hakuweza kabisa kumgundua mara moja. Wakarudi ndani na kuvuta pumzi huku wakiwa hawajatizama hata kipi walichokibeba. Walifika katika nyumba yao ya maficho na kikosi kizima kilifika isipokuwa Nesi Blenda. Yuko wapi Blenda? Aliuliza Mama Asia. Atakuwa anakuja bwana, alijibu Clara. Guys, kuna yeyote ambaye alikuwa ameagiza waini? Maana imekuwa delivered hapa. Akauliza Lizi. Labda Nesi Blenda. Yaani naona tunywe kwanza kusherehekea ushindi wetu kabla hatujaenda kugawana vipisi vya huyo mwanadamu. Asia alipendekeza hilo na Happy alikimbilia kabatini akaleta glasi. Cheers! Waligonga cheers na kuanza kunywa ile waini. Kila aliyekuwa anakunywa alikuwa anahisi na ladha tofauti. Hii waini Nesi Blenda kaitolea wapi? Mbona labda ladha yake ni tofauti kidogo? Akauliza Ezra. Alafu kama nzito nzito hivi? Alisapoti Mama Asia. Happy alipeleka nguchu ya kutosha mdomoni mwake tena akinywa kwa fujo. Watu walicheka kwani walipomaliza kuinywa na yeye alihisi ya tofauti. Ha, mbona kama vile sio waini? Akauliza Happy. Na wewe zitakuwa stress zako. Alijibiwa Happy kama alivyokuwa amewajibu wenzake mwanzo. Meseji ziliingia kwenye simu zao wakiwa katika hali ya furaha na wote furaha yao ilikata baada ya kuona video ya Nesi Blenda akichomwa sindano kwenye mshipa wa damu, damu yake ikiwa imewekwa kwenye chupa ya waini ambayo ipo mezani kwao. Wote walitupa glasi chini huku Ezra akiwa ni wa kwanza kutapika ile damu aliyokuwa amekunywa. Jamani, huyo Skylar mbwa anakuja kutufanya sisi mavampa au ni nini? Aliuliza Clara. Yaani jana tu nimekula nyama ya mtu, leo hii tena damu. Ah, siamini mimi. Happy naye alilia kivyake huku akiwa anazamisha vidole vyake mdomoni ili atapike. Asia ndo alikuwa amegutuka na kutoka nje kwenda kutizama kwenye lile gari la wagonjwa ni nani ambaye yuko pale. Alifunua lile shuka na alipokuwa amegusa aligundua kwamba ni mdoli. Ah! Alipiga kelele kama kichaa baada ya kukutana na kile ambacho alikuwa hakutarajia kabisa kukutana nacho. Noma sana. Basi bwana, ni upumbavu gani huu Happy? Alimuuliza Happy huku akiwa anamtupia ule mdoli. Happy alishangaa na kuuliza imekuwaje mdoli? Alikuwa ni Skylar kabisa. Alafu ikawaje? Akabadilika na kuwa mdoli, si ndio? Yaani mkifanya kitu bila mimi kuweka mkono wangu hakijawahi kabisa kwenda vizuri. Bwana we, usitufoke, hata Ezra mwenyewe anajua tulikuwa tumemchukua Skylar kutoka hospitali. Imekuwaje akawa mdoli na hakuna anayejua? Alijibu Clara. Ujinga tu. Alizungumza Asia na kumtizama Clara. Jana tumekula nyama ya dodo, leo tumekunywa damu ya Nesi Blenda. Sijui kesho tutakula nini na cha nani wakati yetu. Alizungumza Lizi na kila mtu alianza kujitafakari nani atafuata.
Upande wa Nesi Blenda huku uwanja leo ulikuwa wake akiwa amefungwa kwenye kiti. Salma alifungua mlango na Nesi Blenda alifumbua macho yake kutizama nani ambaye alikuwa anaingia ndani, ukiachilia mbali mwanga mkali ambao ulikuwa ukimpiga machoni pake. Skylar alivuta kiti na kukaa mbele yake. Skylar, unajua kabisa mimi sihusiki na hayo walioweza kukufanyia wewe. Mimi nilikuwa mtizamaji tu. Wewe ulikuwa mtizamaji. Sio wewe ambaye ulikuwa umemchukua mtoto wangu na kuondoka naye. Nilifuata amri ya Asia tu jamani, na Happy. Mimi sina ambacho nilichokuwa nimekifanya kwa mapenzi yangu. Una hakika huna ulichokifanya kwa mapenzi yako? Akaulizwa na Blenda. Kweli, tena fikiria vizuri, mimi kila nilichokuwa nakifanya ilikuwa naamrishwa na Happy na Asia. Na ulifanya? Akaulizwa na Blenda. Ilikuwa ni tamaa tu ya pesa jamani Skylar, tamaa ya pesa. Ukanidanganya kwamba nina mtoto mmoja, tamaa ya pesa ikakufanya ukamchukua mwanangu hadi ukaenda kumsababisha umauti huko, si ndio? Alifoka Skylar na kumshika nywele zake akaanza kumpiga kwenye kiti cha chuma alichokuwa amekalia. Kwa sababu yako mtoto wangu alifariki. Alimgombeza hadi uso wake ulipochanika. Mama yangu, utaniua. Alianza kupiga kelele na Blenda. Hujawahi kukaa hata mara moja na kufikiria kifo cha mtoto wangu kwamba wewe ndio ulikuwa umekisababisha? Haukuwa pale wakati ambao nakanyagwa mateke ya tumbo ili kuzalishwa mtoto yule? Akauliza Skylar akilia na kukumbuka namna alivyokuwa amempata mwana yule kwa shida sana. Salma aliingia ndani na kumwambia, palipobakia pananitosha mimi. Skylar aliondoka akiwa analia na Salma alimsalimia kisha kama amemshika kichwa na kumgongeza pua yake kwenye kiti hadi ikachanika. Ouch, hiyo imeuma eh? Ah, aliuliza Salma na kujipapasa mfukoni mwake kisha kama ametoa sindano. Ngoja nikushone, sio vizuri kwenda mbinguni pua ikiwa imechanika namna hiyo ujue. Alianza kumtoboa pua kwa kumshona huku akiwa anamziba kabisa kupumua. Alimkaza vyema hadi Nesururu alipokuwa amepoteza maisha. Alimpiga picha na kuondoka akiuacha mwili wake pale pale kwenye kiti. Message ziliingia tena kwa kila mmoja wao. Message ziliingia tena kwa kila mmoja wao, na kila mmoja kwa wakati huo alikuwa yuko kwake, kwani usiku nao ulikuwa umeshaanza kuingia. Wa kwanza kufungua alikuwa ni Ezra. Oh Mungu wangu, nani ambaye alikuwa ameniambia nijiingize huku jamani? Umeona Nesi Blenda maji alivyouawa. Yaani bora Dodo alikatwa miguu, huyu kashonwa pua akiwa hai jamani. Uwi, yaani mimi sijui nitakufa kifo gani. Lizi alimpigia simu Asia ambaye naye aliona kwamba alikuwa ameona ile picha. Mamake naye alikuja kule kwenye nyumba anayoishi. Umeona? Ndio. Huyu mtoto mbona amekuja kuwa na roho ya kishetani hivi jamani? Skylar ni wa kumshona mtu pua akiwa hai kweli? Amesha kuthibitishia kwamba yeye sio yule Skylar wa miaka ya nyuma. Yeye sio yule msabato ambaye alimwamini kila mtu kirahisi. Tunafanyaje sasa? Tunapambania uhai wetu. Either awe hai au sisi tuwe hai, alijibu Asia. Skylar alimalizia kukata picha ya Nesi Blenda na sasa picha iliyofuata ilikuwa ni ya Ezra, nayo aliikata tu kwa mara moja kama alivyokuwa amefanya kwa Nesi Blenda, akisubiria amalize kazi yake kisha amalizie mkato mwingine ili iwe ni alama ya X. Baba, aliita Bruno ambaye alikuwa akicheza game kwenye simu ya babake ambaye alikuwa yuko busy na karatasi zake pamoja na Secretary Boston, kwani sasa kazi za ofisi ilibidi azihamishie nyumbani kwa usalama wa mwanae. Naam. Hivi huwezi kupata mtoto mwingine? Akauliza Bruno. Unataka mdogo wako? Ndio. Haya, utapata. Lini sasa? Wewe nimeshakwambia utapata, mambo ya lini niachie mimi. Haya, utampata kama yupi? Akauliza Bruno. Yoyote unayetaka wewe, alijibu Mr. Lee na Bruno akacheka. Mbona umecheka? Akauliza Mr. Lee akimtizama. Bora umenisaidia kucheka. Huyo Asia umezura naye miaka mingapi hata kichefuchefu cha bahati mbaya hana? Mbona kwa Skylar sijarudia? Kama sio wako je? Akauliza Daktari Boston. Wewe una kichaa? Mbona kwa Skylar sijarudia? Kama sio wako je? Akauliza Daktari Boston. Wewe una kichaa? Haya manyusi yalivyo mengi hapa kama yangu au useme kwamba sio mtoto wangu? Akauliza Mr. Lee. Kwani manyusi ni nini? Je, kama ameabandika tu? Haya, tuseme kwamba mimi nimesingiziwa. Wewe yuko wapi wako hata bahati mbaya? Mimi niliapa kukutumikia tu hadi mwisho wa maisha yangu. Sihitaji mke wala mtoto. Hakisimami baba hicho, alijibu Mr. Lee. Hakisimami, nipe mke uone kama wiki hajaanza kuburuza miguu hapa. Nakupa mwaka na kuambia hata buruza hata kwapa, njoo tupinge. Kwani kitu gani ambacho hakisimami? Akauliza Bruno akiwa anajifanya hajaelewa yale mazungumzo. Achana na huyu, uendelee na zako kucheza game huko. Alafu wewe jamaa, mbona kama vile hujakatwa wewe? Akauliza Mr. Lee akiwa anamtazama mwanae. Kukatwa nini? Akauliza Bruno na hapo hakuelewa kweli. Hebu sogea. Mr. Lee alianza kumfungulia mkanda wake wa suruali. Babu, unafanya nini? Nataka nione Ni hakiki. Alimshusha zipu yake na kutoa mzigo nje. Hi! Yaani na ujanja wote huo alafu bado hujakatwa kweli Bruno? Bruno alificha mali yake. Wakati nini? Kwa nini nikate? President alisema kwamba mtu asiniguse huko. Kesho hospitali. Ah we, muache huyo mtoto ana maumivu ya mguu hajapoa mkono wake, bado tu unataka kumtengenezea tena kidonda kingine sehemu nyingine. Alizungumza Secretary Boston. Lakini sio vizuri bwana, miaka 6 alafu eti anatembea namna hiyo. Alalama Mr. Leo kwa anaendelea na karatasi zake. Upande mwingine wa simulizi, maiti ya Nesi Blender iliokotwa nje ya hospitali yake na taarifa zilienea nchi nzima asubuhi ile, kwani alikuwa ni mtu maarufu sana nchini. Mauaji ya kutisha yametokea leo alfajiri baada ya mmiliki wa hospitali kubwa zaidi nchini hapa na ya kifahari kuokotwa nje ya hospitali yake huku kichwa chake kikiwa kimepasuka na pua yake ikiwa imeshonwa. Polisi bado hawajaweza kumbaini nani amehusika na mauaji hayo hadi sasa. Mwili wa marehemu uko ndani ya hospitali yake mochwali kwa uchunguzi zaidi. Sisi ni wa mavumbini na hakika mavumbini tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Rizi alimaliza taarifa ya habari na kutoka pale akiomba maji ya kunywa anywe. Aliingia ofisini kwake na kumpigia Asia. Asia, umetizama taarifa ya habari? Ndio nimeona, ila kwa sababu na kazi ya kufanya nitakurudia. Asia alimtazama Bruno ambaye alikuwa yuko mbele ya macho yake akiwa anakatakata epo lake kwa kisu. Akamfuata na Bruno akamuona, alitabasamu kisha akamuita. Asia! Kama kawaida yake anapomtengenezea tukio basi huanza na manjonjo hayo. Asia aliushika ule mkono wa Bruno wenye kisu na kujichoma nacho kikiwa kipo mkononi vile vile mwa Bruno. Ah! Alishtuka Bruno na Asia akacheka. Wewe si ni mtaalamu wa kunitengenezea kesi? Sasa tengeneza na hii. Bruno alitabasamu na kukiingiza kile kisu ndani zaidi kisha akakipindisha kidogo huku akitabasamu na kumkonyeza kwa kumchekea. Sema ndio msikilizaji. Huu ni mwisho wa sehemu hii hapa ya 6. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 7 na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kilio cha Yatima. Mimi director Owen, mtunzi ni Salum Rashid Ramadhan. Natumai unaburudika na kuenjoy kweli kweli. Tukutane katika sehemu ijayo. WhatsApp ni 0677062012, YouTube channel Simulizi Mix. Tukutane hapo kwa burudani zaidi. Bye bye.